Hi guys, hope mko chonjo. Today is another day guys. Niko na Triza hapa, Mama Triza, Baba Triza. So, hebu kwanza tuwasalimie tuweze kuendelea pamoja na nyinyi guys. Mambo?
Poa.
Uko aje?
Niko poa.
Uko poa?
Mm.
Na nikuulize by the way, ulifika aje kwa?
Nilifika salama.
Ulifika salama? Ulienda home saa ngapi?
Nilifika mapema by saa 10 nilikuwa nishafika.
Saa 10?
Mm.
Sasa Mama Triza?
Niko poa.
Uko poa?
Yeah.
Wewe ni wewe Mama Triza?
Yes.
Sawa. Sasa.
Poa sana.
Uko aje?
Niko salama.
Wewe ni ulinipigia?
Mimi ndio nilikupigia ili nijue what happened.
Niko hapa utajua kila kitu. Sawa. Sasa Uko aje?
Poa. Niko poa.
Unaendelea aje?
Kung'ang'ana tu.
Kung'ang'ana? Baba yangu.
Yeah.
Uko aje?
Niko poa kabisa.
So guys, mmesikia Triza amesema alifika kwao home saa 3. Ni saa 3 ya usiku ama ni mchana?
Mchana.
Mchana.
Mm. Usiku. Usiku.
Usiku.
Eh.
So guys, mmesikia ni usiku. So Baba Triza.
Yes.
Triza alikuelezea kenye kinaendelea?
Triza aliniambia nikuje kujua wenye wamemwandika. Na vile nilikuja, Triza kitu ya kwanza hakunifurahisha. Alikuja bila manguo. So nataka nijue manguo za Triza mahali zilipotelea.
Na mama utasema aje?
Alituelezea kidogo, sasa ndio maana tumekuja, ndio tujue ni nini inaendelea. Yes.
Wewe alikuelezea aje?
Anilielezea ako na mimba. Na anasema mimba ni ya boss. Sasa ndio nilimuuliza alienda kufanya kazi ama alikuja kutafuta mimba. So ndio niko hapa, ndio nataka kujua kunaendelea aje. Yeah.
Wewe ulisema hivyo?
Nilimwambia hivyo.
Acha kugeuka chini ama unaogopa mama?
Hapana.
Ulimwambia uko na mimba Ya boss.
Ya boss. Eh.
Mbona hukuelezea baba yako about manguo umeacha kwa boss yako?
Nilimwambia tu ziko penye nafanyanga kazi. Lakini sikuenda home na nguo. Saa
That's where nauliza. Oh, sawa nimekuelewa. Baba Triza. Huyu ndiye ameajiri baba, yani Triza, na pia huyu ni boss yake bado wameoana. So, we sijui mtaichukulia aje. Hiyo mimba yenye nasema huyu ndio boss yake. Si amekuambia about boss ni amempea mimba sijui nini nini. Huyu ndiye boss. Sijui utasema aje kutoka sasa hapo.
Mimi nimekasirika sana. Juu sikupeana Triza akuje hapa kupata mimba. Nilipeana Triza afanye kazi. Triza, nimekufundisha hivyo kweli? Nimekufundisha hivyo? Umenikasirisha sana. Hebu baba Triza, hebu ongea. Juu maneno imenishinda.
Na mimi nauliza Triza, wakati tulikupeana kwa mikono zetu tulikuambia kuja kubeba mimba. Mimba nataka unionyeshe ni ya nani? Wewe boss, nikuulize kazi yako mimi nilipeana msichana akuje kazi ama nilipeana akuje kuwekwa mimba?
Alikuja kazi lakini hiyo mimba si yangu.
Ni ya nani?
Yeye mwenyewe akwambie mimba ni ya nani.
Triza, mimba ni ya nani?
Ya boss.
Ni huyu.
Triza, hebu tafadhali baba tuongee. Tafadhali, hebu keti chini.
Uliza mtoto wako vizuri mimba ni ya nani?
Wewe tulia. Wewe ndio ulifanya makosa. Hebu tulia na mimi sitaki kukaa na side na mtu. Juu wote wako na makosa. Huyu msichana nilimchukua akakukuja kazi.
Yes.
Lakini alikuja kulala na mume wangu. Bwana wangu na yeye pia analala na maid na mimi sikuwa najua. Hata mimi nimeshtuka kama nilishtuka kama nyinyi. Kwa hivyo hapa mimi msichana wenu ako na makosa na pia ako na makosa. Kwa hivyo mkifanya mambo mfanye vizuri.
Kumaanisha vizuri unamaanisha tufanye aje na huyu ni wa kufunga.
Huyu hafai anafungwa aje?
Utafungaje na mimi mimba si yangu? Sasa tulifanya mapenzi.
Mimba ni ya msichana wangu si anasema mimba ni yako.
Hebu Hebu nikukate kwanza.
Mimba ni ya nani wewe? Triza, mimba ni ya nani?
Baba, acha nikukate kwanza. Acha nikukate. Huyu msichana kuna kijana ako na yeye. Mimi sijui kama unajua.
Mimi sijui.
Ako na kijana mwingine. Hebu muulize, hakukwambia ako na kijana mwingine? Alikuwa na huyu na mwingine mwenye anasema ni boyfriend yake. Na hiyo mimba ukiangalia kuna message wameandikiana. Inasema mimba ni ya huyo kijana mwingine, si ya huyu. Lakini pia wamekuwa wakilala na huyu.
Kwa hivyo ukifanya mambo ufanye vizuri.
Lakini mimi nafuatilia mimba kutoka kwa huyu na huyu. Sababu gani?
Sawa.
Mwingine sijaonyeshwa.
Hujaonyeshwa?
Tutampigia.
Tutampigia bado juu time ndivyo wao wajue about huyo kijana, juu hata hadi wao hawako wanajua about huyo kijana. Ni kupiga tulipiga simu, huyo kijana akaweza kukuja, lakini alitoka hapa na akiwa amekasirika akaenda. So pia wewe tutamkuitia huyo kijana, sijui kama leo ako kama yuko, tutajua. But Triza, eleza baba yako please, na kuomba. Mueleze.
Naongee ukweli tafadhali.
Wacha kusema mimba ni ya huyu tu.
Aongee ukweli.
Okay.
Juu nakumbuka venye before useme mimba ni ya ule, ulikuwa unasema ni ya huyu, si ndio? Sema wazazi wako wako hapa. Sema mimba ni ya nani?
Okay, venye niliandikwa kazi, nilikuwa nikilala na huyu na bado niko na boyfriend. Sasa nilikuwa nalala na watu wawili.
Na mbona hukuambia wazazi wako uko na boyfriend ukaenda kusema mimba ni yangu? Eh?
Sasa hapa baba Triza na mama Triza. Hapa mimi pia mimi ni confused kabisa. Huyu alianza kulala na huyu. Na bado ni kama walikuwa na date na huyo kijana mapema juu miaka yenye miezi yenye wamedate na ule si hii. Unaona? Sasa hata mimba ni kama ajui ni ya nani. Unaona? Juu ako na huyu na ako na huyu. Message wanapatana, kuna message, hebu nipe simu. Simu ulipeleka wapi?
Nimeacha nyumbani.
Sa umeacha. Kuna message ilikuwa inasema walikuwa wapatana na ule kijana mwingine on Sunday. Na ni kama yeye alikuwa anataka kutoa hiyo ball. Akaitisha kijana pesa ya P2. Akaambiwa ana. Kijana akamwambia about mtoto, yeye anataka mtoto. Kijana akakataa kumpea pesa ya P2. Unaona? Huyu alikuwa anataka kutoa hiyo mimba. Sasa kijana akakataa, akapatana maybe wakasikizana maybe walee mtoto, lakini hakuwa amefika kusema mimba ni ya ule, alikuwa anasema ni ya huyu. So Triza anafa
Mimi niko na swali. Mama, hivyo ndio nilikuambia tukae.
Hapana.
Hebu uliza msichana wako kama hivyo ndivyo tunavaa tukae. Ndio mniambie sasa.
Triza, hivyo ndio nimekulea. Surely hivyo ndio nimekulea Triza. Sasa hii ni mambo gani? Vijana wawili surely, unalala na boss na unalala na kijana mwingine. Ai Triza.
Tulikuwa tunatafuta pesa. Pesa unapeleka nani? Fika hapo.
Sasa ya kusaidia familia juu.
Familia gani?
Ni yetu.
Alikuwa anakutumia pesa.
Triza ananitumianga pesa lakini anasema ni kazi anafanya.
Pesa anakutumianga yani tuseme kwa mwezi mara ngapi?
Once. Anatumanga once na anasema ni kazi anafanya. Namuuliza Triza, uko serious ni kazi unafanya? Anasema
Akituma anatuma ngapi?
Anatuma kama 10K.
10K.
Yeah.
Hiyo pesa hata hujalipwa huku, huyu haijafika huko.
Ndio huyu ananipeanga.
Huyu. Hii ni maneno gani?
Yenye unaongezana.
Hii ni maneno gani?
Kazi kwangu, wewe ukamfanya nini malaya wako?
Ngoja, 10K nakupeanga kila siku Triza.
Ananipeanga kila siku tukilala na wewe 1000, 1000.
Kila sasa mimi nilileta msichana wenyewe afanye kazi, wewe ukamfanya malaya wako. Na wewe hauna adabu, ukatae. Sio wewe ni mtu mzima, huwezi kataa uone huyu ni bwana ya mtu.
Na huyu mwingine alikuwa anakupea pesa ngapi?
Wewe nyamaza.
Huyu mwingine alikuwa anakupea pesa ngapi?
Mako ananipea.
Alikuwa anakupea.
Sasa mimi nakulisha na kuvisha, unaenda kuliwa na mtu mwingine, si ndio?
Hata una adabu wewe. Unasikia huyu baba venye anaongea? Kwa nini unasema ati unamlisha anaenda? Si kwani si akikaa huku namlisha? Mimi ndio namlipa. Wewe zenye unampeanga ni za umalaya yenye mnafanyanga na yeye, si ndio?
Wewe unamlipa mimi ndio namlipa.
Unasema ule mwingine akupei, si ndio? Uko sure? Akikuja hapa maybe tumuite tena akuje aseme anakupeanga pesa.
Nikitaka au ni bai nguo nikitaka nampigia simu ananitumia.
Sawa, tuseme huyo ni wa maguo, huyo ni wa pesa. Na wewe unabagi nguo bado ama bado? Unajua guy aki.
Yaani hata mimi sijui nitasema nini hapa. Mimi nakupea pesa unakula vizuri.
Mimi niko na swali. Kama huyu mtoto ni wangu na amefika hapa, ameenda deal. Huyo mwingine mimi naweza itiwa?
Tunaweza kukuitia.
Anaweza itwa kama ako karibu. Ili nijue, ndio anijue mtoto wangu ni malaya kabisa.
Hata wewe utamuita malaya.
Ndio nijue kama una double deal. Huyu bosi yake.
Hajui mimba ni ya nani.
Hata
Ndio hata huyo mwingine akuja aniambie mimba ni ya nani. Inaweza kuwa huyu aliweka mguu huyu mkono.
Ni ukweli by the way.
Niitiwe.
Nitakuitia. Director, unaweza nipea simu?
Tunisaidie na hiyo simu tupige.
Hata achana na hiyo director, nataka mpige na hii yangu sasa tujue ukweli.
Tupige na hiyo.
Aweke namba.
Unajua namba obvious. Ah, obvious lazima akuwe akijua namba na kichwa.
Si ni boy wake? Aweke hapo namba.
Siweke.
Weka namba haraka. Triza, weka namba haraka sana. Nastaki mchezo. Hebu weka namba haraka wewe.
Mwambie harakisha.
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 Jifanya nini hapa?
Ulikuja huku kufanya kazi ama ulikuja mambo zingine? Eh?
Na wewe tukirudi utaenda kuniambia kama hivyo ndizo mipango zenye mnafanya na mtoto.
Ah, Triza, mimi nimekufundisha hivyo. Weka namba haraka wewe.
Ameweka.
Utaniambia leo kitaeleweka.
Ai we, hapana. Kuna mchezo sana.
We, ameiweka.
Kichwa ngumu.
Unamuita kichwa ngumu. Hebu asikie. Guys, hebu tusikie. Kwani asichukui?
Hello.
Hello.
Eh, Poa sana.
Mambo. Ni yule tu demu Anita.
Mnanipigia mnaniambia nini tena?
Nilikuwa nakuomba please, unaweza kuja tena kwa nyumba?
Si mimi nilisema nisiitiwe hiyo story tena.
Please nakuomba please, akiwa unaweza nisikie haki.
Ah, acha nikuja basi.
Sawa, nikupe dakika ngapi hivi?
Dakika 2 hivyo 3 4 5 hivyo.
Sawa.
Ah.
Hata huyo chali yake ako confused ka yeye. 2 3 5 hivyo. Wote ni ma confused.
Bwa kuje tusikie. Huyo ndiye kijana sasa. Bwa kuje tusikie. Ndivyo sasa Triza hapa tuelezee. Triza. Hey.
Uongeleshe mtoto wako before mambo ikuwe mbaya. Kama mimi hivyo ndivyo nimekufunza vile tumeoana, utaniambia leo. Tutamaliza hii tuende tukakesi na wewe.
Ai Triza, hapa nataka useme ukweli. Mimba ni ya nani? Nataka useme ukweli
Karibu karibu naweza ingia.
Nataka useme ukweli. Useme mimba ni ya boss ama ni ya huyo kijana. Ama ni kazi ulikuja kufanya ama ni kutafuta wanaume.
Ndasema mama.
Nataka useme ukweli.
Sawa.
Na sitaki mchezo hapa.
Na uongee, unaongee, uongee, toe sauti.
Leo lazima tutajuana mama. Lazima tujuane sababu mimi kama vile tumekaa na wewe, hivyo ndivyo umefunza huyu mtoto, leo kitaeleweka. Leo lazima uniambie hivyo ndivyo kama wewe unaishi hivyo.
Ai Triza, ni demutukanire. Hii ni maneno gani tena? Sasa huyu mtoto ndio tutarea ama ni ciana iria ingĩ tukurera? Tukurera irĩkũ rĩu? Ni wale wadogo tutarea ama ni huyu wako sasa? Hebu sema ukweli, sema ukweli, mimba ni ya nani? Mahu nĩ ma ihu nĩ rĩaũ? Nĩ rĩaũ ihu nduge ma?
Ni ya boss.
Uga ma, nĩ rĩa boss kana nĩ rĩa ũyũ ũngĩ?
We ndwarie ma.
Sasa akikuja utasema ni ya nani?
Taria ma to nĩ Aria ma.
Ni ya huyu, ni ya boss. Ni ya huyu.
Ah, gĩkĩ nĩ
Sema ni ya yule kijana wako.
No rĩrĩ.
Acha akuje.
No rĩ.
Nĩ arie ma, nĩ arie ma. Ũyũ tiguo ndĩmũrerete ũyũ mwana, sijamlea hivyo.
Ni yako.
Ha?
Wacha huyo kijana akuje ndio tuongee sasa.
Ni yako.
Aongee.
Akuje.
Ni yako.
Aseme mimba ni ya nani?
Hata wewe.
Ha?
Ulikuwa unataka hivyo.
Hii maneno hata sielewi, sielewi.
Hii mimba si ya huyu. Hii mimba si ya huyu. Tulipata message mimba ni ya huyo chali yako.
Tania uge ma, aseme ukweli.
Ni yako.
Mimba ni ya nani? Niambie ukweli.
Hebu sema ukweli.
Mimi ukituambia ukweli tutakusamea. Mimba ni ya nani?
Ni ya huyu boss.
Wewe. Webu ongea ukweli. Hii mimba si ya huyu.
Ni ya boss.
Hii mimba si ya Baba Max.
Ni yake.
Si tena ulikuwa umesema mimba ni ya yule kijana?
Kijana mwenyewe anakuja.
Amesema anakuja.
Haya, si wacha akuje ili tukae chini kwa meza tujue boss na huyo kijana nani mwenye mimba, ili tukijua sasa tujue what next.
Hey, uko na
Na mimi nataka nifuatilie nijue Triza kama mama yako alikutuma kazi ama alikutuma kukuja kubeba mimba.
Yarie ma.
Aria matriza tondu haha hakiri na ithako. Nguthomithĩtie na thĩna nyumĩte o Kĩrĩnyaga gũka nginya gũkũ njuke menye mataria ma. Ongea ukweli.
Ndasema ukweli mama.
Yes.
Nilidanganya ni ya huyo juu nilikuwa peke yangu. Sasa hii nimekuja na wazazi wangu, sasa ndasema ukweli.
Taria ma.
Ni ya huyu.
Sema unasema ukweli.
Ni yake na
A few moments later.
We, hebu ongee ukweli hadi na huyu chali yako.
Karibu.
Mfuate muone na mimba zenu. Mimi sikutaki kwangu.
Unaweza oh, we. Poa sana. Si unaweza mnini hapo? Ah, hapo. Kaa hapo tu. Mambo. Pole sana kwa kukusubua. Huu ni Mama Triza na Baba Triza.